Lengo kubwa hapa ni kwa ajili ya kupata mafunzo kwa ajili ya kwenda kuwafundisha vijana ambao wapo kwa ajili ya kujiendeleza kwa ajili ya masuala ya ufundi, lakini pia kuweza kupata stadi mbalimbali zinazoweza kuwasaidia katika maisha yao. Kwa hiyo nawahamasisha wengine ambao wapo nyumbani kwa ajili ya kusoma masuala ya ufundi, lakini hali kadhalika nawakaribisha pia kuja kuweza kusoma mafunzo ya walimu, kwa sababu mafunzo ya walimu yana umuhimu sana, na hivyo vyuo vya ufundi vinahitaji walimu ambao wataweza kuwasaidia vijana wetu na watoto wetu wanaokuwa, kwa sababu sasa serikali inabadilisha mtazamo na kuelekea katika masuala ya ufundi ili kuhakikisha inatengeneza kizazi bora ambacho kinaweza kujikwamua katika shida ya soko la ajira, lakini pia kuwasaidia watu kupata ujuzi ili waweze kuendeleza maisha yao. Kwa hiyo ninawakaribisheni sana watu wote ambao mnawiwa kuja kujiunga na mafunzo ya ualimu kwa ajili ya kuendeleza vipaji vyenu, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuisaidia jamii. Lakini kitu kingine ni shukuru serikali pamoja na viongozi wengine katika wizara hii ya elimu kwa namna ambavyo wanafikiria kuanzisha vyuo vya ufundi, huu ukiwa ni mkakati wa kuhakikisha tunafanya mabadiliko katika mfumo wetu wa elimu, kuhakikisha vijana wanaweza kujitegemea, kwa sababu wanasema kijana ukishampa ufundi manake umeishampa sasa kazi moja kwa moja, kwa sababu kuanza kwa ufundi manake ndo kuanza kwa kazi, kwa sababu anaweza kujitegemea akishaanza shule, akishaanza ufundi anaweza kufanya vitu vyake na akaweza kupata kipato. Kwa hiyo ninaishukuru serikali kwa namna ambavyo imeweza kufikiria jambo hili. Rai yangu kwa jamii na kwa watu wengine ni kwamba tujitokeze hasa katika kuhakikisha tunafanya hili jambo linakuwa kubwa zaidi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.